So, what's up guys, ladies and gentlemen, this is bsimon, Simon B, and this is LiVINGCODES. Okay, kama hujasubscribe kwenye channel, please hit that subscribe button ili ukae ukiwa updated with what is going on. So, kama nilivyosema kwenye description hapo chini nitakuelezea what does it mean by the what is a virus in a computer? Nini maana ya virus kwenye computer? Let's go and check it out. So, what is a virus? What is a virus? Okay. Kama ulikuwa ni mtu wa mambo ya teknolojia, mambo ya kompyuta, mambo ya sim enzi hizo, si ndio? Ukiwa mdogo mdogo hivi, nadhani ulikuwa ukikutana na usiweke hiyo memory na virus. Hiyo flash na virus. That virus hivi na hivi virus, ndio. Sasa mimi sijui ulikuwa unafikiria nini, sijui ulikuwa unawaza nini. Niambie hapo chini kwenye comments kwamba ulikuwa unawaza nini ulipokuwa ukisikia virus enzi hizo uko mdogo. Okay, kwangu mimi ilikuwa ni hivi, oh damn man, does it sound like HIV shit? So unajua enzi hizo ni ukimwi, ukimwi, HIV, ukimwi, ukimwi, HIV. So nilikuwa najiuliza, so does a virus sound like HIV? Kwamba virus ipo kama HIV au virus ipo kama nini? Au what is the problem with virus? Kwamba virus ipoje? Inaingiaje, inatokaje kwenye mwili wa binadamu? Maana mimi nilikuwa nikifikia virus najua ni virus walio kwenye mwili wa binadamu maybe. Si ndio? Kwa nilikuwa nikifikia kitu fulani kina virus, flash fulani ina virus. Kwa nilikuwa nina automatic najua kwamba ni virus ile iliyo kwenye binadamu imeingia kwenye kompyuta, si ndio? Au imeingia kwenye simu. Sasa nikawa najiuliza hii virus inatokaje kwa mtu? Ni mechanism gani? Inatoka kwa mtu inaenda kwenye simu, inatoka kwenye kompyuta moja inaenda kwenye kompyuta nyingine. How? How come? Umeona? Sema hebu kwanza nizitaje kwamba virus zipo za aina tofauti tofauti. Kuna maybe kuna spyware, kuna ransomware, kuna Trojan, yes. Kuna Trojan, kuna computer worms, kuna adware, kuna bootkit na kuna bootkit, kuna okay. So kuna bootkit na kuna computer worms. Sasa hebu nielezee zile ambazo ni common kabisa, hebu nielezee zile ambazo ni common kabisa kwenye kompyuta zetu, si ndio? Kitu ambacho kwanza ni common kabisa kwenye kompyuta zetu, kwenye kompyuta actually kama kompyuta, si ndio? Kwanza kuna Trojan. Nadhani hii hata ukiwa una update antivirus, kama wewe ni mtu wa PC hivi, ukiwa una update antivirus au unafanya nini mambo ya antivirus, utaona pale kuna kitu anakuambia Trojan, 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 si ndio? Sasa nini maana ya Trojan? What is this Trojan? Actually Trojan ni, kwa hiyo hii Trojan ni kitu fulani ambacho kinakufanya ufanye kitu tofauti, kitu fulani, lakini ukija ukishakifanya tayari unakuja kuona ni kitu tofauti. Distance. Nadhani ushaingia kwenye mtandao hivi mara nyingi utakuta kuna matangazo, kuna tangazo kwamba ukibonyeza hapa sijui hivi na hivi, ukibonyeza hapa na hivi na hivi. Kwa yani yale yanakuwa ni moja ya virus Trojan, kwamba fake ads, matangazo ambayo ni fake yani. Yaani wewe ukabonyeza ukidhani ni kitu fulani lakini ni kitu tofauti kabisa, yani si hata sio kitu kile. Cover ile video na kile kilichomo ndani ni tofauti kabisa. Sasa the same concept ndio iliyopo kwenye Trojan kwamba for instance nataka nibonyeze kwenye tangazo fulani, nimeona kitu fulani nataka nikibonyeze, lakini nikija kuingia kwenye ile site nakuta ni kitu tofauti na kile ambacho kwa nimekitengeneza pale kwenye tangazo. Kwa hizo kuna aina nyingine ya virus ambayo ni common inaitwa ni spyware. Kwa hiyo spyware inafanya nini kwenye kompyuta? Spyware hii ni virus ambayo inakusanya taarifa private bila wewe kujua na inazitransfer kwenye yule mtu ambaye ame intend kupata hicho kitu, si ndio? Passwords, kuna information za benki maybe kwa wale ambao ni watu fulani ambao wanafanya online transaction, wanafanya malipo ya online mara kwa kutumia bank accounts. Okay. Kitu kingine, private information kukuhusu wewe, taarifa zako kuhusu wewe mwenyewe, si ndio? Taarifa binafsi au information binafsi. Yeah, that's it. Kwa hizo ndo maybe I can say the main ambazo mimi nazifahamu, si ndio? That is according to my experience. That is the meaning of virus kwenye computer, si ndio?